Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo. Namshukuru, ametusaidia kutoka umbali mrefu kutoka hapa kwenda na Malenga.
Serikali imejenga majengo haya kwa ajili yao. Sisi tupo hapo kuwahudumia wao. Aje shuleni tuweze kumfundisha.
Walikuwa wakifika kule wamechoka, lakini pia wanachelewa, na wengine waliopangiwa tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana, zikiwepo vijana kuwanyemelea na mambo mengine, kwa kiasi kwamba wanafunzi wengi walikuwa hawawezi kumaliza kidato cha nne.
Kuanzia na wiki ya kesho wanafunzi wote waripoti shuleni kwa kupiga hamasa kwa wazazi, lakini pia na kuweka mikutano ya haraka sana, kwa sababu fedha hizi ni nyingi sana ambazo zilitoa mama na ilani imefanya vizuri sana. Kwa hiyo lazima na sisi kama viongozi huku chini tusimame vizuri ili tusimwangushe mama yetu kipenzi.
Sasa serikali imewapunguzia umbali kuwajengea shule hii.
Shukrani nyingi za dhati zimeenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutatua kero za wananchi anaoongoza. Samia amepata shukrani nyingi sana kwa wanamasasi kwa kuwajengea shule nyingi mpya pamoja na kuendelea kuwaboreshea miundombinu ya elimu kwa kuwatengea fungu kubwa la fedha iliyowasaidia kujenga majengo mapya kwenye shule chakavu na shule mpya kwenye maeneo yaliyokuwa hayana shule. Shule hizo zitawasaidia wanafunzi waliokuwa wakitembea umbali mrefu kufuata elimu, hali iliyosababishia baadhi kukumbana na vioja vingi na wengine hadi kukatisha ndoto zao kwa kuacha masomo. Licha ya ujenzi wa shule hizo bora, ila kuna hali ya kusuasua kwa wanafunzi kuripoti kuanza masomo sekondari, hali iliyomchukiza mkuu wa wilaya Masasi Luteni John Kanoni baada ya kufanya ziara wilayani humo na kupata namba ndogo ya wanafunzi waliowasili kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Kanoni amezungumza na wanafunzi na walimu na kumweleza kuwa maandalizi ndiyo yaliyochelewesha baadhi ya wanafunzi wasiwasili shuleni licha ya masomo kuanza. Kauli hizo zimemfanya Kanoni kuagiza viongozi wa kata kuhamasisha wanafunzi kwenda shuleni japokuwa hawajakamilisha vifaa kabla ya mshike mshike kwa wanafunzi wasioripoti kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2024.
Watoto waje, hata kama hana shati jeupe kama hili, lolote waje nalo, ila lisiwe la vyama vya siasa. Msije mkachukua mashati sijui ya nini, shati lolote la nini, njoo mwanze.